Hiki nini? Haki ya Mungu. Gari ndo limekwama hapa, si ndio eh? Yaani kaka malaya wewe. Eh? Utosheki. Jana umenigeuza geuza, umenisumbua vya kutosha. Eh? Leo uko na mwanamke mwingine.
Huyu ni nani? Hmm? Nakuuliza huyu ni nani?
Sikiliza basi. Achana.
Nini?
Achana naye.
Achane na mimi, si ndio?
Msikilize basi. Kwanza umeingiaje ndani hujafungua hata mlango?
We koma.
Wewe umeingiaje ndani? Hata kupiga hodi ndani, nani kakuruhusu uingie ndani?
Koma. Leo hii. Siku zote ninapoingia, eh?
Usingenipigia simu kwa nini?
Simu zangu uzioni wewe? Eh? Simu zote nilizokupigia hujaziona.
Moji, kwani huyu ni nani?
Naomba unisikilize. Kuanzia leo hii. Yaani baki na umalaya wako. Usinijue.
Umesemaje wewe?
Kama ulivyosikia, unataka niongee nini?
Afu usikie, usimkosee heshima, uso malaya
Tena nyamaza.
Hey.
kabisa. Uso malaya.
Dada nahisi unijui vizuri eh?
Wewe. Nakwambia unikome. Kumbe hujiheshimu, kumbe malaya eh? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo hii nikitoa mguu wangu hapa, usinijue, sikujui.
Ukisusa wenzako tunakula.
Kula mbwa wewe.
Wewe, wewe.
We, wapi tena? Huna hata aibu. Hiki ulichokifanya naona ni kizuri eh?
Msikiliza. Hebu achana naye.
Haya, ulikuwa unataka kwenda?
Achana naye, achana naye. Mimi nataka nikafunge tu mlango nimfukuze aende. Hebu njoo basi. Achana naye bwana wewe.
Wewe tena.
Wanawake wengine sio na shida gani? Mimi simtaki, mimi muangalie jinsi alivyo.
Yaani tukitoka hapa tutaliongea vizuri.
Kwanza hata hakufikii uzuri kwanza.
Haiwezekani we. Hata kama si uzuri.
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe.
Karibu bwana.
Asante sana.
Ndio nyumbani tumekuja kujibwaga huko.
Wow. Hongera, umejitahidi sana.
Asante, tunapambana.
Naishi mahali hapa safi.
Kama nilivyokuambia, kama unavyonijua, sinaga shombovu. Yaani kuambia kitu kipya kipya kweli. Ngoja nikuitie mtoto muone.
Mimi sina shida.
Basi tulia. Irene. Irene. Njoo mara moja. Ngoja aje.
Mimi nakuamini, sina wasiwasi. Wow.
Kaka pale ongea na mgeni mara moja.
Ah, mambo?
Poa.
Ambie.
Safi za wewe.
Ah, safi.
Karibu tupo.
Asante.
Irene. Huyu ndo mgeni wetu aitwa Adivimba. Adivimba. Huyo ndo mdogo wangu mwenyewe aitwa Irene.
She is beautiful.
Asante sana. Haya, nenda mdogo wangu kaendelee majukumu yako.
Ah, sawa.
Haya.
Karibu tena.
Ah, asante.
Umekionaje chumba? Mimi nilikwambia nakupa vitu vya uhakika vimenyooka, umeamini?
Mimi sina wasiwasi na wewe.
Ai, ukiwa na Lydia tena. Ehe, vipi sasa ratiba zako?
Ah, mimi nakusikiliza wewe. Kila kitu kiko juu yako.
Mimi leo ratiba yangu nahisi niko free.
Ah, inawezekana labda baada ya kutoka.
Tunatoka ndio.
Basi sawa, kila kitu kiko kwako ya.
Pale pale. Ah, sawa, hamna shida.
Sawa.
Ah, asante. Unajua nini dada?
Niambie kaka.
Mimi nimefika hapa kwa sababu moja. Unajua shemeji nina siku kama tatu hivi nikimpigia simu hapokei, na akipokea wakati mwingine utasikia nitakupigia nitakupigia kimya. Sasa nikasema leo ngoja nije hapa moja kwa moja nijaribu kuzungumza naye au nijaribu kujua shida ni nini. Maana bana mimi nilizungumza naye issue ya mambo ya viwanja. Nataka nitafutie kiwanja sehemu. Akanambia hakuna shida, kila kitu kitakaa sawa. Mimi nitakapokuwa tayari atanirekebishia. Sasa mimi nimeungaunga kwenye nani zangu kuwekaeka sijui masuala mnaita sijui vikoba sijui upato sijui mambo gani. Umeona, nikapata kiakiba nikasema ah, hichi Hichi naweza nikapata kiwanja kama vile ambavyo yeye alinishauri. Umeona? Sasa nampigia simu ya changamoto, nikaona ngoja nijaribu kujua shida ni nini.
Yaani kakaangu wewe ukishashikilia jambo lako una kihelehele.
Yeah.
Kwa kuwa shemeji yako alikuahidi, wewe ungestahimili tu, kwa sababu hata mimi kaniambia kwamba hapa bwana shemeji kanitafuta na shida moja mbili tatu. Ila changamoto ilikuwepo kakaangu, vile viwanja vina mgogoro. Shida ndio iko hapo, yaani vina mgogoro, vina tafulani, na yeye mume wangu mimi hawezi akakupa wewe sehemu ambayo ina vipingamizi. Kisha na kesho kutwa nafikiri inakuwaje?
Hapo kweli.
Kwa hiyo mstahimilie, kasafiri hapa juzi. Alivyosafiri kaniambia mimi naenda, ila nikirudi tutalitimiza hili swala la shemeji
Hapo ni kuna usahihi.
kabisa.
Lakini pia mimi nilikuwa sijui kabisa kama yeye kasafiri, kwa sababu nilipokuwa napiga simu na apokei, nilikuwa nawaza mambo mengine kabisa kwamba kwa nini apokei simu, na akipokea wakati mwingine nakurudia. Nasubiria simu naishika, nikisubiri labda atanipigia, hanipigii. Yaani nilikuwa najaribu kujiuliza huko na kule, nakosa majibu ya moja kwa moja kiukweli.
Ndio hivyo, amesafiri tangu juzi. Lakini kaka, kuna swala nalisikia, sina uhakika nalo, na imekuwa vizuri sana wewe ulivyokuja hapa. Nataka unihakikishie kuhusu kinachosikia ni kweli ama ni maneno ya watu. Kaka, umemwacha mkeo?
Sasa basi mdogo wangu, yaani unavyomuona pale, kwanza umemwonaje?
Yuko vizuri.
Basi vile alivyo kwa Chamanzi ana majumba wewe.
We.
Hey. Mwenzani tukitaka kutoka mitikasi yetu ya usiku tukitoka, anatufuata hadi madereva. Ana madereva kibao, tunafuatwa nyumbani, tunatoka. Yaani full la kwanza ukija pale. Yaani mwenyewe nini utaki usipewe. Wewe naye afu kingine sasa. Acha kwa mkia mkia.
Sasa hapo dada tutakuwa unakosea. Sasa nitachaje kwa mke wakati namuona kabisa huyu mtu ni mtu mzima.
Unaniaibisha. Unaonekana bado wale wale wakati mtoto wa mjini ushachangamka. Hivyo basi leo tunatoka jioni mdogo wangu. Yaani nataka uveni upale, yaani dada yako nitajua nivunjaje kabati kwa ajili yako.
We dada, usiniambie. Na gauni langu alinishonia mama la kitenge juu mpaka chini.
Toba we. Mambo ya vitenge wapi na wapi sisi Wasukuma. Yaani wewe inabidi upale nguo za duka upendeze mdogo wangu. Yaani hilo swala niachie mimi.
Dada, lakini ni gauni zuri.
Ah, wewe wataniona nimepotea. Wewe utoke na misho yangu kavae kitenge. Wewe kwanza tukipita pale Lydia akiniona nimemfuata na mtu kavaa kitenge kila mtu atashangaa.
We.
Kapotea.
Dada, hebu tuachane na hayo mambo bwana.
Nini sasa?
Tuachane na hizo habari bwana. Mimi hicho sio kitu kilichonileta hapa bwana.
Kakaangu, labda nikwambie kitu kimoja au viwili au vitatu. Katika maisha ya sasa kila mtu na mwenzie. Unavyosikia mtu kaolewa amestirika, sio kastirika tu mwanamke aliolewa, hadi wewe ulioa umestirika kakaangu. Utaishi maisha hayo mpaka lini? Eh? Hadi umefikia sasa hivi una malengo kakaangu ya kununua japo kiwanja. Ni akili za yule mtoto wa kike amekushawishi wewe kakaangu, mpaka leo hii unataka kununua japo iko kiwanja. Haya, leo nasikia eti umemwacha, unaishi mwenyewe. Hivi kaka, kweli? Mimi nataka kujua umemwacha mkeo, na kama umemwacha, umemwacha jiachaje? Sababu ni nini kubwa mno ambayo alikufanyia mkeo mpaka leo hii wewe ukatengana naye, na imekuwaje mpaka unamwacha mkeo?
Dada, iko hivi, mimi wifi yako sijaachana naye. Isipokuwa mimi nimempa likizo kidogo aende nyumbani akapumzike kutokana tu na mambo yake hapa na pale. Basi.
Likizo. Tumemuoa yule binti wa watu, tumefuata taratibu zote kakaangu. Eh? Tumepeleka barua, tumepeleka mahali, tukamuoa. Aya, umempeleka likizo, wazazi wanampokea vipi bila taarifa muhimu kutoka kwa mume wake au katika familia ya mume wake? Ilibidi ufuate taratibu zote. Kama mnataka kutengana, ungempa basi hata talaka.
Sasa dada, sikia.
Mimi naona hapa nilipita tu kwa ajili ya hilo jambo. Kwa hiyo ngoja kwanza niende na mizunguko yangu ya kuna kule. Tutawasiliana hata baadaye.
Baada ya kukuambia umrudishe mkeo nyumbani.
Hamna. Sikia dadangu, yani nielewe kwanza. Wewe zungumza na shemeji, mwelekeze. Pamoja na yote ndio yuko bize na nini, lakini jitahidi tu umwambie, mwelekeze kwamba bana shemeji yako mambo magumu. Hivi vihela vidogo vidogo kama hivi vikishafika tu wakati wa kulipa kodi unapunguza, unalipa kodi, hela imeisha. Asija akaja akajisahau, mwisho wa siku mambo mimi yakaonekana na feli. Wewe ambaye ndo unakuwa unawasiliana naye unaweza ukawa na utulivu usiku, mtaongea kwa simu. Ongea naye, jaribu tu kumkumbusha na kuomba.
Sawa, hamna shida, mimi nitazungumza na shemeji yako, kila kitu kitaenda sawa. Ila tu nakusisitizia kaka, mrudishe wifi nyumbani kaka.
Dada mimi ngoja niondoke. Mimi nimekuelewa. Acha niende.
Kisa kukwambia umrudishe wifi ndio unaondoka tena unaaga haraka haraka.
Kuna mtu amenipigia simu hapa, ananiambia nataka nimpeleke posta. Kwa sasa inabidi tu nipite hapa chap ili niwahi kwenda huko.
Boda boda boda,
Kwa hiyo tutaongea haya masuala mengine, si tunazungumza tu dadangu.
haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba.
Ah, kakaangu, ngoja nikutoe basi.
Uwe mjanja uwe mshamba, weto wa kiasi, boda boda unapanda, ila kuwa makini, maana ichombo bodi ni mwili. Kuhusu mishikaki uwe usijali, naweza beba wawili. Boda boda bo, wanangu boda boda bo, boda boda bo.
Hey, hey. Siogopi tumia pesa nikimtaka mtoto wa kike, kula pombe kula bia, usijali nalipia.
Mie bado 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 mapema vaibu bado, nimeanza kuikonga roho, safari mbichi bado mayo. Pinda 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 mugongo, kata kiuno ujatie, leja machejo manjonjo, jonjo jonjo kukamatie. Ai mama, umutu. Ai mama, ah, ai, oh, ah, ai, oh, ai mama, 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 mama.
Wewe mchangamka bwana. Ogopa.
Let's get it. Hey.
Unamwogopa nini? Mtu ushamzoea na wewe.
Hey, hey. Siogopi tumia pesa nikimtaka mtoto wa kike, kula pombe kula bia, usijali nalipia.
Mie bado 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 mapema vaibu bado, nimeanza kuikonga roho, safari mbichi bado mayo. Pinda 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 mugongo, kata kiuno ujatie, leja machejo manjonjo, jonjo jonjo kukamatie. Ai mama, umutu. Ai mama, ah, ai, oh, ah, ai, oh, ai
Mambo.
Kilichokuleta?
Una hasira tena. Sikiza bana, nimekuja kukuomba msamaha kwa kile kilichotokea juzi.
We.
Punguza basi presha mama. Mimi ni binadamu, hakuna binadamu aliyokamilika. Kusema kweli nimeteleza kidogo tu, wala sio pakubwa. Kuna rafiki yangu ashai kumchiti mwanamke wake na wanawake watano. Ni mwanamke mmoja tu, mmoja tu.
Kwa hiyo unataka na uvunje rekodi au?
Hmm?
Unataka kuvunja rekodi?
Sio kuvunja rekodi, wapo waliovunja rekodi, sio mimi. Hebu shusha basi moyo chini, tuendelee na maisha mengine.
Ngoja nikae vizuri. Sikia Mudi nikwambie. Nilikufumania na nikakuacha na yule mwanamke wako. Wewe si ndio ulimchagua yule mwanamke? Eh?
Hamna, alinichobokia tu yule pale.
Eti eh?
Nikapita zangu alinichobokia, sasa nitafanyaje? Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda wewe bwana.
Nimesemaje?
Ningempenda wewe nisingekuja kuomba msamaha.
Nimesema toka. Sikia nikwambie wewe.
Kwanza sikiliza, yule mwanamke kwanza huwezi kufanana naye. Yule pana uzuri gani wa kukushinda wewe maskini ya Mungu, nikiponyoka tu shetani kanipitia tu mara moja. Hebu acha hasira bwana, maisha mengine yaendelee.
Na leo umepitiwa, ondoka.
Eh?
Umepitiwa, ondoka. Toka.
Unanifukuza nyumbani kwako?
Nimesema toka.
Au mpaka nipige magoti?
Toka.
Kwa unanifukuza mimi kwako?
Ndio, toka.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Ila utoka upate mwanaume kama mimi. Yaani bongo zima mpaka na nchi zingine za nje utoka upate mwanaume kama mimi. Si unanifukuza nyumbani kwako? Utanikumbuka mimi. Yaani katika wanaume ambao watakuwa bora kwenye maisha yako mimi, utanikumbuka, maacha mimi niondoke.
Wewe mwehu nini? Shida kumkumbuka babangu na mamangu ukumbuke wewe. Kwa lipi? Ondoka. Toka nimesema. Kama ulivyoona wanawake wako wengi, basi na wanaume wako wengi. Nenda.
Haya, mimi naenda, lakini simu yangu siku tena kuja kuchukua simu yangu mimi. Nimekununulia simu, umesahau eh?
Nenda babu we. Watu wanaonga magari na hawafati.
Usinifukuze bana.
Sembuse hiyo simu. Kwenda babu we.
Usinifukuze. Sasa mwanamke wenyewe mwanamke basi. Mjiangalie juu jinsi ulivyo.
Hivi? Si ndio ulivyonitakia? Kwenda babu we.
Ah, niko nakujaribisha tu.
Eti eh?
Achana mimi.
Una haya we. Kwenda huko. Sio wanaume wengine wakoje? Yaani mtu unampa kila kitu, eh? Akili, mwili, kila kitu unampa lakini haliziki.
Shoga yangu.
Mm.
Yaani fanya kama unaona hiyo story nataka kukugea.
We, usiniambie.
Yaani kuna bonge la surprise moja matatu.
Mhm.
Kuhusu mumeo shoga yangu, sasa kila akikaa mdomo umemjaa wewe. Yaani anasema amekumisi hatari. Hivyo hapa yani anafanya mchakato wa kurudisha siku mbili hizi hizi. Na hivi hata kesho unaweza ukarudi kama mkawakula tu.
Asa mbona anipigii?
Tena nisahau kukwambia shoga yangu ile bonge la surprise. Maana mimi kaniambia wewe nisikwambie kabisa. Yaani kuna vitu anataka kununulia lakini anataka wewe kufanya. Yaani ukifika tu nakutana navyo, yani moja ya surprise kali. Kwa hiyo shoga yangu usije ukakaa huko ukafanya mahaba ukampigia simu ukamwambia kwamba mimi kanipigia Lydia kaniambia 1 2 3, shoga utaharibu.
We. Yaani hapa na kimuhemuhe udugu wangu. We acha.
Ndio hivyo mamangu, mimi mwenyewe nimemiss niwaone mkiwa wote.
Eh. Aya poa shoga yangu, napenda. Haya.
Samahani.
Mshamba.
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe Shamba weto wa kiasi, boda boda unapanda, ila kuwa makini, maana lichombo bodi ni mwili. Kuhusu mishikaki uwe usijali, naweza beba wawili. Boda boda bo.